Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Naam, huhali gani mtazamaji wa Television Tumaini popote pale unapoendelea kutazama matangazo yetu, ikiwa ni Jumapili nyingine njema ambayo Bwana ameifanya. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Asante kwa kuitazama Tumaini TV. Karibu katika Sauti Live, kipindi kilichokuwepo miaka dahali na mikaka, kipindi kinachotukumbusha masuala mbalimbali kuhusiana na muziki mtakatifu, lakini pia kinatupa burudani. Na mbali na kuburudika kupitia muziki mtakatifu, tunasali mara mbili. Hii ni sehemu ya kwanza ya Sauti Live na kukaribisha mtazamaji uwe pamoja nami. Na katika sehemu yetu leo ya kwanza, niendelee kukukumbusha, siko peke yangu kwanza, lakini tunaelekea kutamatisha kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Tegemeza Tumaini Media 2023. Nipo na mwenyekiti wa kamati ya kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Tumaini Media 2023. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji ambaye hakufahamu mwenyekiti.
Majina, mimi ni jina langu Gaudens Sierra.
Yes. Gaudens Sierra. Haya. Lakini tukija kwa upande wa muziki mtakatifu, Gaudens ni mtunzi aliye hasi ama sijui nisemeje, lakini mwenyewe anajua. Ni mwimbaji pia, ni mtunzi, mwimbaji mzuri sana wa muziki mtakatifu. Tuachane na hayo kwanza, turudi katika kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunaelekea ukingoni mwa kampeni hii.
Ndio.
Hali iko vipi ya makusanyo ya bahasha na siku 12 tu?
Tumebakisha siku 12 ya natumai wiki hii kwa sababu tutakuwa na vikao tena vinaendelea na tunaendelea kuwasiliana na wenzetu, walezi wetu, kwa maana ya walezi wa kituo chetu, Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, ambao wao sasa ndio wameshika hatamu huko ambako bahasha zimepelekwa.
Okay. Okay. Zimekwenda.
Kwa hiyo wao ndio wanaweza wakatupa picha nini hasa ambacho kinaendelea. Kwa hiyo msisitizo ni kwamba na wao pia, bahati nzuri juzi wakati tunasali sherehe ya moyo Ijumaa ile tulikuwa tunasali Manzese, mwenyekiti aliwaambia kwamba wakati umewadia sasa wa kuanza kuzirudisha zile bahasha.
Okay. Ndio. Okay.
Sio bahasha zenyewe tupu, lakini unapokea tupu unarudisha na kitu, lakini na maombi pia.
Na maombi usisahau. Yes.
Kwa hiyo maana yake kwamba basi wiki hii tunatarajia zitakuwa zinarudi. Na kwa uthibitisho huo, bahati nzuri nilisali Stakishari leo parokia Mtakatifu Yuda Tadei kwa Padri Lelo,
Okay. Ndio. Yeah. Lelo, yes.
misa zote parokia ya Kibalozi na Padri Balozi, paroko Balozi.
Parokia ya Kibalozi. Padri Balozi, yes.
Kwa hiyo wamekusanya za kutosha kwa kweli, ya wamekusanya, bado wanaendelea, wameniambia kwamba wanaendelea kukusanya.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kwamba sasa kumbe tuko kwenye hatua watu wanarudisha.
Mambo mazuri.
Kwa kama parokia Stakishari peke yake na wanasema kwamba walivyozisambaza leo wamekusanya nyingi, kwa hiyo maana yake inawezekana pia hivyo hivyo kwa parokia nyingine.
Okay.
Kwa tuendelee kuomba Moyo Mtakatifu wa Yesu ili watu waendelee kutekeleza hicho.
Tunamshukuru Mungu. Amina mwenyekiti. Jumapili iliyopita ulikuwa Dodoma.
Ndio.
Ulikuwa Dodoma katika parokia ya Kibalozi pia.
Ndio, kwa balozi, paroko balozi Padre Joseph Mkonde Kaziko.
Hebu tushirikishe kile ambacho mmekifanya kule walau kwa ufupi
Ya kiukweli tumeenda kwa ajili ya masuala haya haya, na hicho ndicho ambacho pia kilimvutia yeye baba kutualika na sisi pia tukasema basi tutakwenda kufanya utume kwa kadri ambavyo tuliweza.
ya kampeni. Kazi Kunema.
Tukiwa wanne na kimsingi tumefanya ile kazi.
Ndio.
Sasa matokeo ya ile kazi yanaandaliwa, iko jikoni.
Yes. Yes.
Tunataka hiyo kazi ya mfano document inahusu parokia ya Nzuguni, parokia ya watakatifu wote.
Okay.
Kwa maana yake kwamba ikikamilika, tutafuta muda watu waione kupitia Tumaini TV, wajifunze kile ambacho kinafanyika Nzuguni.
Ijue parokia. Kinafanyika kule Nzuguni.
Lakini basi kwa jambo la Jumapili, maana yake ilikuwa ndio siku ya kilele cha ziara yetu kule ya kitume, na tulisali nao pamoja sherehe ya mwili na damu takatifu, lakini pia ilikuwa siku ya uzinduzi wa kigango kipya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili, Mvaga Male.
Ndio. We.
Tamka hivi inaandikwa Mvagamale, lakini wanavyotamka wenyewe ni Mvagamale, Mvwagamale.
Vagamale. Ina maana gani hilo neno?
Sijajua, sijauliza la Mvwagamale. Kwa hiyo ni watu wakarimu sana, watu tufika Alhamisi.
Yes. Nilikuwa nawafuatilia Gau, nimependa sana ni the way walivyowapokea, ushirikiano ambao wamewaonyesha pale. Unatamani kote ningekuwa naenda hiyo hivi.
Hivi ushawahi kwenda parokiani alafu mkakabidhiwa gari? Nyinyi wenyewe tu mmepewa gari, kuna mtu anajua kuendesha gari hapa?
We.
Frank akasema ndio, akapewa funguo.
Kwa hiyo Frank akafanya mambo.
Tulikuwa tunatembea na gari yetu.
Safi we. Siku nyingine msiniache. Sio mnaenda wenyewe tu.
Sio tunatembea na gari yetu.
Mimi mjumbe ujue kwenye kamati. Sasa siku nyingine niache.
Tena toka sijui siku hiyo bwana, twendeni saluni tukajiweke vizuri kwa ajili ya kesho Jumapili.
We. Mnapendwa nyie.
Tutoka na gari yetu
Hongera Baba Mkonde.
Kwa hiyo ulikuwa utume fulani wa kupendeza sana.
Mzuri, wenye baraka zake.
Yaani mnajikuta nyinyi sasa muda wote mko nyumbani, lakini mnataka kuwajibika kwa sababu mapokezi haya lazima yaendane na kile ambacho kinatarajiwa.
Mko nyumbani. Sio ya kawaida.
Kwa hiyo tujitahidi kufanya hivyo.
Tunaelekea ukingoni. Pengine kutatokea mwingine ambaye atashindwa kurejesha bahasha kwa wakati. Mwisho wa kurejesha bahasha hiyo ni lini? Na je, kama itatokea mtu atashindwa kurejesha bahasha kwa wakati ambao umeweka, vipi, kuna second chance?
Yeah, always there is a second chance.
Okay.
Lakini kama ambavyo Mungu ametuwekea utaratibu, tumjue, tumpende, tumtumikie, turudi mbinguni.
Tumtumikie tupate kufika kwake mbinguni.
Usiseme kwamba tena kuna nafasi nyingine ya pili. Mungu ameshasema kwamba mtumikie, mpende, mjue, fanya yote, baadaye unarudi. Hakuna tena nafasi ya kusema kuna U-turn, kuna hiki, kuna hiki.
Okay.
Kwa hiyo tunatarajia kila aliyepokea bahasha anatambua kwamba mwezi Juni unaisha tarehe 30.
Ndio.
Na sisi ndio siku ya kilele. Na bahati nzuri mwezi Juni umejipanga vizuri. Ijumaa ya mwisho ni tarehe 30.
Wa mwezi. Yes.
Na ndio siku ambayo tutaadhimisha misa takatifu ya kilele katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese saa 10 kamili jioni.
Manzese.
Kwa hiyo maana yake ili ile baraka ile, maana yao tunayosema kwamba watu watoe na waweke na maombi yao humo kwenye bahasha, maana yake siku ile ndio baraka ile inatolewa. Sasa utapata tena lini hiyo baraka?
Mwakani. Si ndio mwakani kwenye kampeni nyingine?
Maana hiyo sasa itakuwa sio baraka ya mwezi wa moyo.
Unajichelewesha mwenyewe, yes.
Hiyo utakayosubiri baada ya mwezi wa moyo itakuwa sio baraka kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, haitoki kwa moyo.
Na kwamba unasubiri mwakani, tutafika mwakani?
Labda kama watarudisha Julai, labda baraka ya damu takatifu, sio baraka ya moyo tena. Hiyo inaweza ikawa baraka kwa moyo inayotoka mwezi wa 8, Bikira Maria mkingio nani mpalizwa hivyo.
Mpalizwa mbinguni.
Mwezi wa 9 msalaba mtakatifu, mwezi wa 10 rozari, Novemba marehemu.
Naam. We. Rosari.
Hapo kurudisha mwezi wa kuombea marehemu.
Na mtazamaji wa Television Tumaini, mtazamaji wa Sauti Live, tupo katika sehemu ya kwanza, tunaendelea kukumbushana kuhusu kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Tegemeza Tumaini Media 2023 iliyobeba kauli mbiu jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Mjifunze kwangu. Naam.
Haya, kupitia nambari zetu ambazo zinapita chini ya runinga yako, kwa wewe ambaye hauko jimbo kuu la Dar es Salaam umekosa bahasha, lakini hata kama uko jimbo kuu la Dar es Salaam unaweza ukafanya jambo kupitia nambari zetu za Tigo Pesa na M-Pesa ambazo zinapita chini ya runinga yako na account number kuna CRDB pamoja na Mkombozi Bank.
Na akaunti zile Mkombozi, ya.
Kumbuka unapotoa sadaka yako, tia nia yako kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwamba mwaka huu kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, shukrani yangu hii kuitegemeza Tumaini Media, Mungu naomba nifanyie jambo hili, Mungu naomba nifanyie jambo lile, naomba fanya wepesi hapa, naomba fanya njia pasipo na njia. Na mkumbuke kutuombea jamani, sio tu michango, tunahitaji sala zenu za nguvu kabisa, kwa sababu bila Mungu hatuwezi kufanya kitu. Tunaweza tukakusanya michango mingi, lakini kama hakuna mkono wa Mungu inakuwa ni bure. Kwa hiyo tunaomba pia mnapotuma michango yenu mtukumbuke katika sala, mkumbuke kituo chetu hiki cha Tumaini Media ili tuweze kusonga mbele na tufikishe injili duniani kote, tusiishie tu Tanzania jamani, au sio Gau?
Ndio.
Pengine kuna mtu ndio kwanza anatutazama siku ya leo, afahamu hasa hii kampeni ina lengo gani, imelenga nini hii kampeni kwa mwaka huu?
Ndio.
Ya kwa utaratibu wa kanisa letu mwezi Juni kiliturujia umetengwa au mama kanisa ameuweka kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Kila mwezi kuanzia Januari mpaka Desemba, kila mwezi una lengo lake. Umenielewa? Lakini ukiacha hivi vipindi vikubwa vya Kwaresma na Majilio, lakini kila mwezi una lengo lake.
Majilio. Ndio.
Na niwaombe basi wale wanaonitazama, wanaotusikiliza hapa, jifunze kujua kila mwezi kanisa limeuweka kwa ajili gani.
Kwa ajili gani? Okay.
Utajikuta unasali vizuri sana. Utakuwa unajua mwezi huu kumbe ni kwa ajili hii. Kwa hiyo maana yake mienendo yako ya mwezi huu itakuwa inaenda kadiri kanisa linavyokutaka.
Yes.
Kwa mwezi Juni na unaangalia umetanguliwa na mwezi Mei ambao ulikuwa wa mama.
Mwezi wa mama.
Mama Maria, sio mwezi wa Rozari, mwezi wa mama, mama yake Yesu. Umenipata?
Ndio.
Rozari ni kitu kingine.
Yes.
Mwezi wa mama unafata mwezi wa moyo. Kwa unaona kama ni maandalizi kutoka kwa mama kuja kwa hata mwanzoni pia Maria alikuwepo kabla Yesu hajazaliwa, lakini Yesu alikuwepo kabla ya Maria pia.
Kwa mtoto. Ndio. Umenivuruga kidogo. Ehe. Tuelewe sasa. Ehe.
Yaani Yesu alikuwepo kabla hajatoa mwili tumboni mwa mama, sababu alikuwa Mungu, kwa neno wa Mungu.
Hapo sawa. Yes.
Alishuka ndio akawa mwanadamu.
Hapo mwanzo kulikuwa hapo na neno.
Neno
Naye neno alikuwa hapo kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa hapo kwa Mungu.
alikuwa Mungu, ndio.
Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye
Hakuna kilichofanyika bila yeye pia.
ndani yake mlikuwa uzima. Huo uzima ni nuru ya watu.
Unaona, unaipata mwanangu, unaiva huko
Naye nuru, niko vizuri.
Pata, kumbe umenielewa.
Niko vizuri sana.
Kwa hiyo maana yake kwamba ni mpango wa Mungu ambao una na kanisa linautekeleza mpango wa Mungu. Kwa hiyo mwezi Juni huu lengo la kwanza ni kuadhimisha moyo, na sisi Tumaini Media tuko chini ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Moyo. Moyo Mtakatifu wa Yesu, yes.
Kwa hiyo lengo la kwanza ni kuadhimisha, kuutangaza, kuushuhudia, kuhakikisha kwamba watu wanaujua Moyo Mtakatifu wa Yesu, watu wanauheshimu, watu wanajua ibada za Moyo Mtakatifu wa Yesu. Inawezekana wewe na mimi Maria tusiweze kueleza vizuri kuhusu ibada za moyo, lakini kwa kupitia wanashirika la moyo, maana yake kwamba watu wataufahamu wa moyo na wengi watajiunga na shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Yes.
Na hata wale ambao hawatajiunga na shirika lakini watakuwa wanajua kwamba kama waamini, kwa sababu kimsingi moyo huu ndio ambao umesababisha vyovyote vile unavyoviona vipo sasa, kwa sababu bila moyo wa Yesu maana yake kwamba ukombozi usingekuwepo, kila kitu kisingekuwa hivi kilivyo.
Yes. Kwa nini Moyo Mtakatifu wa Yesu? Kabisa.
Kwa hiyo maana yake kwamba lazima tuenzi kadiri ambavyo wamepokea wana moyo kutoka kwa mtume wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Margarita Maria Alacoque, Bikira monaki kutoka Ufaransa.
Margarita. Da. Basi sawa.
Umeona jina lako lilivyokuwa kubwa, usiniangushe mama.
Jina tukufu. Babangu siwezi kukuangusha.
Margarita Maria Alacoque, hilo jina Maria lipo pale. Kwa hiyo jitahidi.
Amina baba.
Umembeba mama, ndio.
Kwa uwezo wa Mungu tutafika.
Kwa hiyo sasa hilo ni lengo la kwanza, lakini kwetu Tumaini Media tukasema sasa katika kipindi hiki ambacho tunauadhimisha Moyo Mtakatifu wa Yesu, pia tukitumie kuwahamasisha na kuwashirikisha waamini, wasikilizaji, watazamaji, wasomaji wa gazeti Tumaini Letu na yeyote mwenye mapenzi mema, hata kama sio Mkristo, hata kama sio Mkatoliki, lakini unaipenda Tumaini Media, basi support utume huu uweze kuendelea.
Ndio? Ndio. Yes. Tusapoti. Uweze kusonga mbele.
Kwa hiyo ndio maana tunatumia hiyo fursa sasa pia kuwaambia watu kwamba ili moyo huu ujulikane, manake matangazo lazima yaende. Ili matangazo yaende, manake lazima tuwe na
Yawafikie. Na pesa.
matemate, si unaita sijui mpunga hivyo kwa ajili ya kazi hiyo ifanyike.
Mpunga. Yes.
Sasa itafanyika kama kila mmoja akiweka mkono wake hivyo kushiriki.
Atashiriki, okay.
Na majitoleo haya pia ujitolei tu kama unaenda kutupa, hapana, bado unamwambia Moyo Mtakatifu wa Yesu na kutolea sadaka hii Mimi nataka watoto wangu waishi maisha mazuri kama nilivyoishi mimi.
Yes. Ya kumpendeza Mungu.
Hivyo. Kwa hiyo unatoa hiyo sadaka ambayo pia inakurudishia wewe baraka na neema. Yaani utoi tu kwa sababu unatoa.
Amen.
Kwa manake kwenye kutoa haya majitoleo yetu Tumaini Media tumeyaweka kwenye moyo, kwamba tunampa moyo ili ujumbe wake uweze kuenea. Kwa hiyo moyo huyo ndo atawarudishia wale waliotoa.
Haya.
Ni jambo kubwa sana.
Naam.
Jambo kubwa sana.
Mtazamaji, kabla hatujakwenda kufahamu utaratibu wa kurejesha bahasha kwa wale ambao wamezipata katika jumuiya zao zitatufikia vipi sisi, tayari Gaudens, wadau wetu wa Tumaini Media, watazamaji wa Sauti Live wameweza kututumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amewabariki, na sisi tunapokea na kusema asante sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwaongezea maradufu, na tuwakumbusha kwamba mkono unaotoa ndio unaopokea.
Ndio maana yake. Kila mara ni unapotoa, na hakuna mahali ambapo unaweza ukamtolea Mungu alafu ukapungukiwa hata siku moja.
Yes. Amina. Haya.
Sababu mwenyewe pia amesema kwa kinywa chake Mwenyezi kwamba nijaribuni muyaone nitakayowafanyia.
Amina.
Kwa hiyo majaribu yetu sisi ni vile ambavyo sisi tunajituma katika kuhakikisha unapotoa unasaidia hiki, unasaidia hiki, ndio unampa Mungu. Umeona?
Na tukumbuke hata wakati mwingine maombi yetu yanajibiwa kwa kuwafanyia wengine mema, si ndio?
Wema, ndio maana yake.
Haya.
Yeah.
Nimepokea shilingi 700 kutoka kwa Airtel Money, anaitwa John Bahati. Asante sana John, Mungu akubariki na kuongezea ulipopunguza. Nimepokea shilingi 1000 kutoka kwa Paul Teofili Komba. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea shilingi 2000 kutoka kwa Stefano Chazi Sakawa. Asante sana Stefano, Mungu akubariki. Kuna mtu anapiga kwenye nambari hii. Jamani, tafadhali usipige. Nambari hii ni ya kutuma tu mtazamaji. Nimepokea tena shilingi 2000 kutoka kwa Ellen Chimia Dominic. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 2000 kutoka kwa Salzi Mkimbu. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 2000 kutoka kwa Airtel Money. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 1000 kutoka kwa Fligli Kimario. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 1000 kutoka kwa Joshua Sabino Mfugale. Asante sana Joshua, Mungu akubariki. Haya, mwingine anatusalimia tu hello. Tuma basi. Haya, nimepokea 950 kutoka kwa Pendo Bosco Komba. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea shilingi 3000 kutoka kwa Levina Chazi Kayanda. Asante, Mungu akubariki. Nimepokea shilingi 10,000 kutoka kwa Melania Nkolela. Asante sana Melania, Mungu akubariki sana. Nimepokea tena shilingi 7,000 kutoka kwa Airtel Money. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 2000 kutoka kwa Stefano Chazi, ametuma tena huyu. Asante, Mungu akubariki. Airtel Money nimepokea shilingi 2000. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea shilingi 500 kutoka kwa Esther Petro Mbilinyi. Asante sana, Mungu akubariki Esther. Nimepokea tena shilingi 2000 kutoka kwa Rafaeli Joseph Kilumile. Asante sana, Mungu akubariki. Gaudens, wakati huo unawakumbusha ndugu zako wa kule Mbinga mbinguni, ndio mnavyokuita huko. Nimepokea shilingi 1000 kutoka kwa Veronica Amedeus Mushi. Asante, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 1000 kutoka kwa Michael Agustino Ukani. Asante, Mungu akubariki. Nimepokea 500 kutoka kwa Nashoni Sulubai Matiku. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea shilingi 500 tena kwa Airtel. Asante sana, Mungu akubariki. Haya, Gaudens, tuna vikombe kabla hatujakuja utaratibu.
Kabla ya vikombe Maria, nilikuwa nataka niseme hili kuendeleza pale tulipokuwa tumeishia kwenye masuala ya michango, bahasha na nini na marejesho, kwamba inawezekana na hao wapo.
Yes. Ndio.
Unajua wapo watu ambao wanapenda kujitolea lakini hawataki mtu yeyote ajue.
Ajue, yes.
Hawataki mtu yeyote ajue.
Yeah.
Sio mumewe wala mkeo wala familia yake. Anataka yeye labda ifike mahali aipeleke ile matoleo yake kwenye mikono ambayo anajua kabisa hatajulikana, lakini amemtolea Mungu. Kwa hiyo kama una mchango wako na unataka utaki ujulikane na unaona kwamba unaweza kufika Tumaini Media ukamuona mkurugenzi wa Tumaini Media Padri Joseph Masenge, basi uje umkabidhi mchango wako kimya kimya.
Ndio. Ndio. Yes.
Mchango utakuwa umefika. Kama huwezi kumuona ofisini, yuko parokiani Makongo pia.
Ama anaweza akaingiza kwenye benki account pia.
Kama mwingine labda anasali Makongo hivi tunavyoongea, inawezekana kuna muamini yuko Makongo anaona safari ndefu na hapendi mambo yake yajulikane, anamuona, unampa bahasha yako.
Anatutazama. Ndio.
Juzi wakati tunafanya marathon pale, Askofu Henry Mchamungu alitoa taarifa ya rafiki tu ambaye aliamua kutoa mchango wake over 10 million nadhani.
We.
Alimkabidhi baba askofu na akaja akasema pale kwamba bwana, na rafiki yangu kaleta milioni hizo.
Nataki kutajwa.
Hataki. Yaani watu wengine wako hivi.
Yes, wapo hivyo.
Unaweza ukatoka kimya kimya ukaenda pale kwa ofisini St. Joseph pale kwa baba askofu mkuu pale, unaenda kwa sister pale unamwambia naomba kumuona sister yani sister naomba kumuona baba askofu.
Kumuona baba askofu.
Unaingia kule ndani, baba askofu, nimekuja mimi sina jingine lolote, nimeleta bahasha hii kwa ajili ya Tumaini Media.
Tumaini Media.
Mpunga ule utahesabiwa, watajua askofu atamwambia baba mkurugenzi kwamba bana kuna mtu ameleta milioni zenu hizi hapa.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo na sio yeye tu, hata wasaidizi wake, Askofu Mchamungu, Askofu Msomba, hivyo yani ikiwezekana. Wapo wengine inawezekana hawezi kumuona mkurugenzi wala maaskofu. Muone hata paroko wako.
Yes.
Wote wamepata ujumbe wa baba askofu mkuu kwamba baba paroko, mimi sitaki mtu yoyote ajue kama mimi nimetoa mchango Tumaini Media.
Yes. Ndio.
Naomba unifikishie mchango wangu. Baba paroko ataupokea na atauleta. Hivyo.
Amina.
Kwa hiyo hao ndio ambao nasema wale ambao inawezekana labda wana hofu, hawataki kujulikana, yani hawapendi kujulikana kwamba wao wamefanya hivi. Ukiona pia unaweza kuleta mchango wako, haina shida yoyote. Hata nikionekana nimeleta mchango Tumaini Media, tuna ofisi ya uhasibu, lete mchango wako hapa.
Karibu sana.
Halafu ukija, sisi tukipata taarifa inawezekana pia tukaupokea kama hivi, tunakaa na wewe studio kwamba bwana ndugu yetu ametutembelea, amekuja na milioni 50 hizi hapa.
Awahamasishe wengine.
Umeona hivyo?
Gaudens, muda wetu unatutupa mkono. Kabla hatujaja kwenye vikombe na picha, utaratibu wa urejeshaji wa bahasha. Tafadhali naomba mkumbushe mtazamaji kwa wale ambao wamepewa bahasha.
Ya, kama nilivyosema, tunatarajia kwamba tarehe 30 bahasha zote zitakuwa zisharudi. Siku hiyo tutakuwa tunasema kilichopatikana.
Okay. Kwa hiyo before hiyo tarehe.
Yaani maana yake sasa hii leo Jumapili hii, yani ndio Jumapili ambayo imeanza bahasha kukusanywa. Kwa tunatarajia mpaka Jumapili ijayo bahasha zote zitakuwa zimesharudi. Maana yake hapo sasa kinachokuwa kinatakiwa sisi ni kupata hesabu, kwa sababu bahasha zinafunguliwa huko huko, wana moyo wanafungua na viongozi wa parokiani wanahesabu mpunga ule anakabidhiwa mweka hazina wa parokia halmashauri, anaupeleka benki. Sisi huku tunaletewa slipu na taarifa zile kwamba huku parokia fulani makusanyo yote kiasi hiki.
Slip ya benki.
Kwa hiyo itajumlishwa huku, ishajumlishwa siku ile ya kilele, maana yake pale itatolewa taarifa kwamba so far mpaka leo tarehe 30 Juni kiasi hiki kimepatikana kutoka bahasha, kutoka miamala hiyo ya ambayo tunaendelea nayo hii benki nini hivyo.
Okay. No. Parokia Nzuguni imeleta kiasi hiki ya benki.
Watu wengine ambao labda wamekuja tu wale waliokuja mkurugenzi kusanya kwa mtindo huo, nazo pia ziko pale hivi. Kwa hiyo hivyo tunatarajia.
Na mtazamaji, tumepata kuelewana hapo jamani. Sasa tuna kikombe kama unavyokitazama kina nembo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na nembo ya Tumaini Media, bila kusahau peni. Gau, hebu muonyeshe mtazamaji peni.
Ya hii peni Maria inauzwa shilingi 2000. Kuna baba mmoja juzi alikuwa ametaka peni hizi. Sio alisema anataka peni karibu, naona ilikuwa alikuja na 30,000 hivi kama sikosei, pamoja na picha na nini. Sema nataka niwanunulie watoto wangu wanaenda shule.
Okay.
Inaonekana kila mtoto labda alikuwa anatakiwa apate peni 5 kama hizi. Kwa maana mwaka mzima mtoto anapoandika notes anaandikia Moyo Mtakatifu wa Yesu.
We.
Usifaulu kwani?
Haiwezekani ukafeli. Kikombe tunapata kwa shilingi ngapi Gaudens?
Kikombe shilingi 15,000.
Wapi kinapatikana?
Kinapatikana hapa hapa kwa wale ambao wako majimboni Tumaini Media.
Hapa hapa Tumaini Media.
Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambapo vinatokea. Kwa kama kuna mtu labda vikiwa anataka kuvipata yuko mbali, manake atume oda.
Okay.
Tutajua namna ya kuandaa na kuona namna ya kumfikishia.
Vitamfikia tu, kila kitu kinawezekana,
Lakini oda ya mbali maana yake ina gharama za usafiri.
haina shida.
Kwa hiyo hizi ina maana zitakuwa pia juu yake, umeona eh?
Okay.
Kwa hiyo ama uvifate mwenyewe afu uondoke navyo au tukutumia, lakini uongeze na hela ya usafiri, kwa sababu sisi tunataka ile hela ya moyo mtakatifu wa Yesu isipungue.
Ama tukutumie.
Yaani vile vile ilivyotakiwa iwe hivyo hivyo. Kama 15,000 ibaki hivyo hivyo 15,000.
Haya, angalizo kwa mtazamaji jamani, sio biashara, ni uinjilishaji tunafanya ili tuweze kupata kile ambacho kitatufikisha kupata milioni 720, si ndio Gaudens?
Ndio.
Na tumebakisha siku 12 tu. Tunayo picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Gaudens.
Na mashaka kwamba inawezekana mpaka leo wako Wakatoliki ambao hawana picha ya moyo mtakatifu wa Yesu. Ndio.
Sidhani Gau.
Huyu lazima uwe naye, kwa sababu yeye hata Mama Bikira Maria anatuombea kwa huyu. Na huo moyo ndo Yesu mwenyewe. Sio kwamba tukisema moyo basi labda unafikiri ni kimoyo tu, kiungo kile peke yake. Ndio Yesu mwenyewe ndio moyo.
Kwake ndio Gaudens.
Upendo, moyo ni ishara ya upendo. Kwa hiyo tunaozungumzia upendo wa Yesu Kristo ambao ulisababisha akatundikwa msalabani, akatobolewa moyoni kwa mkuki, ikatoka maji na damu, sakramenti za kanisa.
Akatoka maji na damu. Haya, kwa shilingi ngapi tunapata picha?
50,000.
50,000 mtazamaji. 50,000 yako unaweza ukaisapoti vema kabisa Tumaini Media, lakini unasema mbona ndogo, picha nzuri, unaweza ukaongeza. Haijasitishwa, haijakatazwa kuongeza kwa ajili.
Kuna walionunua hii kwa 500,000.
Yes, mtazamaji anatusikia pale.
Na pengine kama tutapata fursa ushuhuda utatolewa.
Ushuhuda
Lakini hatupendi pia kusema kila wenyewe mpaka labda aridhike mwenyewe kutumwa.
Mpaka mwenyewe aridhike.
Lakini watu wamenunua mpaka 500,000. Na naamini tunavyoelekea hapa mwishoni, kwa sababu wanasema nearer to the bone the sweeter the meat becomes.
Wow. We, unaniacha sasa hapo.
Yaani kadiri unavyokaribia mfupa ndivyo nyama inavyozidi kuwa tamu. Kwa hiyo inawezekana hapa tunavyoelekea kwenye kilele zimebaki siku 12 ndio utamu unazidi sasa.
We 12 tu.
Kwa hiyo maana yake kwamba inawezekana kuna ambao watataka hii picha kwa milioni, milioni 2, milioni 5.
Mungu ni mwema.
Ni majitoleo, sio kwamba tunazungumza tunafanya mnada kama ulivyosema.
Yes. Sio biashara, yes.
Ni yale majitoleo kwamba hii ni sadaka yangu, naona yani sioni hata kama nikitoa milioni 50 nitaweza kufikia thamani ya moyo.
Ni uinjilishaji. Uwezi hata kidogo.
Unaweza kuununua moyo mtakatifu wa Yesu?
Uwezi hata uwe na hela ya shilingi ngapi.
Hata dhahabu zote za dunia hii ukusanye, huwezi kuununua moyo mtakatifu wa Yesu.
Amina. Na muda wetu unatutupa mkono Gaudens, lakini nisome walau ujumbe chache tu. Nimepokea tena shilingi 2,000 kutoka kwa Godfrida, kutoka kwa Gertrude John. Asante Gertrude, Mungu akubariki. Nimepokea 2,000 tena kutoka kwa Casto Francis Adriano. Asante, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 2,000 kutoka kwa Eliza Salala. Asante sana Eliza, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 2,000 kutoka kwa Airtel Money. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea 1,000 kutoka kwa Ramadhani Saidi Ngomite, mda wetu Ramadhani. Asante, Mungu akubariki. Nimepokea tena 1,000 kutoka kwa Ana Bulabo. Asante, Mungu akubariki. Nimepokea 500 kutoka kwa John. Asante, Mungu akubariki. Haya, Gaudens, muda wetu umetutupa mkono. Natamani niendelee kuzisoma hizi 2,000 tena kwa Teofrida John Lengushi.
Mimi
Asante Teofrida. Mimi niendelee kumkumbusha mtazamaji kwamba hizi siku 12 ambazo tumebaki nazo jamani, tusiache baraka hizi zitupite. Baraka hizi zinakuja kwa mwezi mara moja tu kwa mwaka.
kwa mwaka.
Bora ingekuwa kwa mwezi, kwa mwaka mara moja tu. Na kampeni hii inaendeshwa kwa mwaka mara moja tu na ndani ya mwezi mmoja kampeni hii inaendeshwa na kutamatishwa. Hakikisha unaisapoti Tumaini Media. Hakikisha unachota baraka zako kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa kuisapoti Tumaini Media. Tunahitaji msaada wenu wa hali na mali, lakini pia tunahitaji na sala zenu. Msiache kuombea kituo, msiache kuombea hata na wafanyakazi wa kituo jamani. Bila nyinyi sisi tusingekuwepo hapa. Tunasema asante, asante nyingi sana ziwafikie Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa majitoleo yao makubwa ambayo wanaendelea kuyafanya katika parokia mbalimbali ndani ya kampeni hii. Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwaongezea pale wanapopunguza kwa ajili ya Tumaini Media. Gaudens, tunatamatisha. Una neno gani kwa mtazamaji?
Muona mkono wa kulia wa Yesu umefanyaje vidole vyake?
Ndio. Amefanya hivi.
Hiyo ni alama ya ushindi. Yaani maana yake moyo wangu ni ushindi. Kwa hiyo yeyote ambaye anausikiliza huu moyo, Anaushuhudia umoyo, anauheshimu, anaukimbilia, hawezi kushindwa.
Moyo mtukufu.
Anashinda kama Yesu mwenyewe alivyoshinda kila kitu.
Amina.
Japo kuna wakati walifika mahali waliamini kama wamemshinda hivi, kumbe alikuwa anawazuga tu, anawacheka.
Amina.
Ni kama vile unafanya umelala, kumbe unaangalia
Hapo wewe.
unaona hivi.
Naam, mtazama
Niwaombe basi kila anayetutazama basi afanye kile ambacho anaweza.
Yes.
Hakuna maskini ambaye hana cha kutoa, hakuna tajiri ambaye hawezi kupokea.
Yeah.
Kwa hiyo maana kila mmoja ana nafasi ya kujitolea kwa ajili ya hii. Ama fedha labda pengine hazipo karibu, basi unaweza kuchukua kitu chochote cha thamani ukasema, jamani, Tumaini mwaletea ikipigeni mnada hivyo.
Yeah.
Yaani hayo nayo pia ni majitoleo. Unajua kuna watu walishaleta vitu hapa, walishaleta vitu misimu iliyopita tukaviuza vikaleta hela.
Inawezekana. Yeah.
Kwa unaweza ukawa labda pengine una gari ambayo wewe unaona mimi sina sababu ya kuitumia, sababu hii ni taasisi, ujue kupewa gari
Yes. Ina mahitaji mbalimbali, yes.
sisi tunaweza tukaitumia kwa kazi zetu.
Amina.
Una bajaji, tupe bajaji, si tufanyie kazi zetu pia, majitoleo nayo pia hivyo.
Naam. Kabisa. Shukrani mtazamaji kwa wewe ambaye umeendelea kututumia sadaka yako. Kwa wewe ambaye bado hujatuma, kipindi bado kipo mpaka 11:30. Endelea kututumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, na yeye hata kuacha atakuongezea baraka, hata nafasi isiwepo ya kutosha kuhifadhi katika nyumba yako. Shukrani Gaudens Yela, mwenyekiti.
Mimi nakushukuru sana, nashukuru kwa hisani, maana hii imefanya hisani Tumaini TV kutupa nafasi kuzungumza, na mmelenga kweli, kwa sababu kabla ya leo maanake tusingepata fursa ya kuwaambia watu kile ambacho kinaendelea.
Amina. 20. Yes.
Kwa hiyo kamati tutaendelea na vikao vyetu vya ndani na tutashirikiana na wanamoyo chini ya mwenyekiti wao Gordon kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Tunamaliza lini? Yes. Amina.
Na hilo adhimisho basi tuwaalike wale ambao walikosa sherehe ile ya moyo Ijumaa, bado tuna nafasi nyingine tunapohitimisha mwezi wa moyo tarehe 30 saa 10 jioni, tuje tuadhimishe umoyo.
Amina.
Huu ndio sababu ya kujidai.
Kabisa.
Yaani tunajidai kwa sababu tuna moyo.
Moyo upo. Amina. Mtazamaji, ni kutakia utazamaji mzuri wa Sauti Live. Bado tupo, bado tunaendelea, naendelea kupokea mchango wako wa hali na mali kupitia nambari zinazopita chini ya runinga yako, lakini hakikisha hizi siku 12 unajichotea baraka, usiache zikupite bure. Kampeni tukaitamatisha, hujafanya jambo, hapana. Kile ambacho Mungu amekuwezesha, mwambie Mungu asante. Omba ombi lako lolote kupitia Moyo Mtakatifu wa Yesu, na tunafahamu sikio la Mungu wetu sio zito hata aache kusikia kile ambacho tunamuomba.
Ndio, ndio, ndio.
Asante kwa kuichagua Tumaini TV.
Na kabla hata hujamuomba anajua kwamba unahitaji.
Unahitaji nini?
Yes.
Asante kwa kuichagua Tumaini TV. Katika sehemu ya pili tuna kwaya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu kutoka parokia ya Kawe. Usiondoke mtazamaji, endelea kubaki nami.
Uongozi wa Tumaini Media na Chama cha Kitume cha Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa pamoja wanawaomba waamini na watu wote wenye mapenzi mema wenye kuchukua bahasha za kuchangia kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika kulitangaza neno la Mungu. Hakikisha unajaza majina yako, nambari ya simu, kiasi cha mchango wako ukiambatanisha na maombi yako, jumuiya na parokia, na uwasilishe bahasha hiyo kwa kiongozi wako wa jumuiya. Kiongozi wa jumuiya, hakikisha bahasha hizo unamkabidhi katibu au mhazini wa parokia kwa ajili ya kuziratibu bahasha zote na kuzirejesha Tumaini Media kwa wakati uliopangwa. Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Wanadamu tunayo mitazamo tofauti tofauti kuhusu maana na heshima ya kazi. Ziko tamaduni ambazo kwazo kufanya kazi ni fedheha.
Kufanya kazi ni kitu cha kunyanyaswa. Kufanya kazi ni kupunguziwa au kuvunjiwa heshima. Na ndiyo maana katika baadhi ya tamaduni kama hizo tumerithi ule mtazamo wa kuambiana pole sana unapomkuta mtu anafanya kazi. Unampa pole kwa kuhenya. Nasema kwamba sio vizuri kumkuta mtu anafanya kazi na kumwambia pole kwa kazi. Ukimkuta mtu anafanya kazi, mwambie hongera kwa kazi. Hebu tuambiane, hongera kwa kazi. Hongera kwa kazi. Hongera kwa kazi. Kwa hiyo kwenu Wakristo liondoke kabisa neno pole kwa kazi.
Moyo Mtakatifu wa Yesu ulio wazi wakati wote kutumiminia wewe na mimi neema, unatualika kuyatangazia mataifa yote ulimwenguni upendo, amani na furaha ya kweli kwa kuvitumia vyombo vyetu vya habari vya Tumaini Media kwa kupitia kampeni yake ya mwezi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu 2023, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Tujaze mapendo.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa. Kipindi hiki
ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Mpendwa mtazamaji wa Tumaini na Vipaji TV, kipindi chako cha Tembea na Mama Maria. Katika kipindi hiki tutaandamana na makundi mbalimbali ya kiimani katika kufanya hija sehemu mbalimbali ambako popote pale maadhimisho kwa heshima ya Mama Bikira Maria yanafanyika katika ubora na kiwango cha juu kabisa. Hivyo basi tutakuwa na makundi mbalimbali kama vile Utume wa Fatima, Legio Maria, Rosari Hai, Shujaa Imakulata na mengine mengi. Bikira Maria ni mama wa wote, kila mmoja ana haki naye.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Imani bila matendo haifai kitu. Imani, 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 wapendwa wa Kristo, imani bila matendo haifai kitu. Tulibatizwa kwa imani na tunasali kwa imani, lakini matendo yetu hayafanani na Ukristo wetu. Imani bila matendo haifai kitu. Imani bila matendo haifai kitu. Uchu wa madaraka, wivu, uongo na fitina, acha mrudie Yesu ayatawale maisha yako. Imani, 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 wapendwa wa Kristo, imani bila matendo haifai kitu. Imani, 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 wapendwa wa Kristo, imani bila matendo haifai kitu. Tulibatizwa kwa imani na tunasali kwa imani, lakini matendo yetu hayafanani na Ukristo wetu. Imani bila matendo haifai kitu. Imani bila matendo haifai kitu. Tuwajali wazee pia watu wasiojiweza, hapo tutapata baraka na kuishi maisha mema. Imani, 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 wapendwa wa Kristo, imani bila matendo haifai kitu. Imani, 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 wapendwa wa Kristo, imani bila matendo haifai kitu. Tulibatizwa kwa imani na tunasali kwa imani, lakini matendo yetu hayafanani na Ukristo wetu. Imani bila matendo haifai kitu. Imani bila matendo haifai kitu. Imani kwa mizimu siyo imani kwa Wakristo. Acha mrudie Yesu ayatawale maisha yako.
Bila matendo haifai kitu. Imani, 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 wapendwa wa Kristo, imani bila matendo haifai kitu. Tulibatizwa kwa imani na tunasali kwa imani, lakini matendo yetu hayafanani na Ukristo wetu. Imani bila matendo haifai kitu. Imani bila matendo haifai kitu.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana, na kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti Live, kipindi kilichokuwepo miaka dahali na mikaka, kinachokupa kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na muziki mtakatifu. Naendelea kukukumbusha tupo katika kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tegemeza Tumaini Media kwa mwaka huu 2023. Na kumbuka tumebakisha siku 12 tu jamani. Wanakwaya mpo? Mmerudisha bahasha kwenye jumuiya zenu nyie? Mmerudisha? Mko vizuri eh? Asante. Na mtazamaji, ni sauti nzuri kutoka kwa Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, parokia ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu pia, si ndio eh? Kawe, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ndio ambao tunafurahi nao Jumapili ya leo, siku njema ambayo Bwana ameifanya. Karibuni sana. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Hizo sauti kama nasikia kweli, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Karibuni sana. Na mtazamaji, kupitia nambari zetu zinazopita chini ya runinga yako, nambari ya Tigo Pesa, nambari ya M-Pesa, lakini pia benki akaunti tunayo Mkombozi Benki pamoja na CRDB, unaweza ukatuma majitoleo yako hayo. Lakini kumbuka, unapotuma mchango wako wowote ule, huo umeweka katika bahasha, katika parokia yako, kwenye jumuiya yako, hakikisha unaweka na maombi yako kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Basi unamwomba jambo lako lolote lile, Mwenyezi Mungu aweze kufanya kitu kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na kukumbusha, tunahitaji kiasi cha shilingi milioni 720 tu, na yote ni katika kuitegemeza Tumaini Media ili tuweze kufika kwingine kote kule ambako kwa sasa kuna changamoto kidogo hatuwezi kufika. Kupitia mchango wako wa hali na mali utatufanikisha sisi kusambaza Injili kupitia chombo hiki cha uinjilishaji Tumaini Media, Radio Tumaini, Television Tumaini pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Wakati mtazamaji, ni sikuchosha, unapoendelea kutuma matoleo yako, tunakwenda kupata burudani ya wimbo mzuri sana kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu. Karibuni. Mtilibu.
Kwetu sisi wanadamu. Moyo mtakatifu wa Yesu uliotobolewa chemchemi ya faraja, amani na wokovu. Tupende moyo, tusifu na tutukuze moyo wa Yesu mtakatifu, wenye mapendo kwetu na huruma kwetu, kwetu sisi wanadamu. Tupende moyo, tusifu na tutukuze moyo wa Yesu mtakatifu, wenye mapendo kwetu na huruma kwetu, kwetu sisi wanadamu. Enendeni mkahubiri mlioona, nendeni mkayatangaze mlosikia. Nendeni kwa mataifa mkahubiri, nendeni mkatangaze kote. Tazama hazina yenu iko mbinguni, thawabu yenu iko kwa Baba. Urithi wenu,
Urithi wenu
ni uzima wa milele
uko mbinguni.
Urithi wenu,
Urithi wenu
ni uzima wa milele, wa milele. Kwa ubatizo mmetumwa kuhubiri uhai wa Ukristo wenu umo. Hubirini kwa maneno na matendo yenu. Hazina yenu iko mbinguni, thawabu yenu iko kwa Baba. Urithi wenu,
Urithi wenu
ni uzima wa milele
uko mbinguni.
Urithi wenu,
Urithi wenu
ni uzima wa milele, wa milele. Thawabu yenu i mkononi mwa Mungu, ndiye mmiliki halali wa pumzi yenu. Tukuzeni, mwabuduni, salini daima. Hazina yenu iko mbinguni, thawabu yenu iko kwa Baba. Urithi wenu,
Urithi wenu
ni uzima wa milele
uko mbinguni.
Urithi wenu,
Urithi wenu
ni uzima wa milele, wa milele.
Tumwimbie Bwana jamani, katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Hongereni kwa kuimba vizuri. Asante. Na mtazamaji unatazama Sauti Live, kama ndo kwanza unaungana nasi, na ni kwaya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu kutoka parokia ya Kawe, jimbo kuu la Dar es Salaam, ndio ambao tunafurahi nao. Lakini niendelee kukukumbusha kwa wewe ambao hujarudisha bahasha Ambaye uko ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, hakikisha unafanya hivyo. Tumebakisha siku 12 tu kutamatisha kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Tegemeza Tumaini Media kwa mwaka huu 2023, tukiwa na lengo la kukusanya milioni 720 kwa ajili ya kuisapoti Tumaini Media, ya kuitegemeza ili iweze kusonga mbele na kupunguza walau changamoto zile ambazo inakabili kituo chetu. Jamani, mmefanya? Mmefanya kweli? Haya, na mtazamaji, kwa wewe ambaye bado, kuna nambari zetu za Tigo Pesa na M-Pesa ambazo zinapita chini ya runinga yako. Tafadhali hakikisha unajichotea baraka zako ndani ya hizi siku 12 zilizosalia. Hakikisha na wewe haukosekani kati ya wale ambao wanaisupport Tumaini Media. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, support, lakini pia usisahau kutuombea na usisahau kujiombea mwenyewe. Kama una jambo lako unataka kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, hakikisha unafanya hivyo. Kwa wewe ambaye unatuma tu katika simu, tia nia. Ukitia nia Mwenyezi Mungu anasikia jamani, si ndio? Mungu anaona kile ambacho tunahitaji kumwomba kabla tujasema. Lakini kwa wewe ambaye umepata bahasha, hakikisha unaweka maombi yako siku ya kilele. Hayo maombi yataombewa na yatachomwa moto, ishara ya kile ambacho tunakiamini sisi Wakatoliki jamani, si ndio? Hata kwa wewe ambaye sio Mkatoliki, tunakukaribisha sana kupitia nambari zetu za Tigo Pesa, M-Pesa, bank account, lakini pia tunacho kikombe cha Moyo Mtakatifu wa Yesu chenye nembo ya Tumaini Media na nembo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa shilingi 15,000. Jamani, vimewafikia kawe? Kweli? Haya, kuna peni pia jamani, nyinyi wanakwaya mnaandika andika sana nyimbo, si ndio eh? Peni kwa shilingi 2,000 tu, 2,000 yako ukitoa unaisapoti Tumaini Media, lakini pia peni inakusaidia. Peni ina logo ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na logo ya Tumaini Media. Kwa hiyo ukiwa unaandika pale pembeni kuna Moyo Mtakatifu wa Yesu, mambo yanaenda vizuri. Walimu mpo jamani? Mpo walimu? Haya, kwa wakati huu naomba nipunguze jumbe kwa wale ambao wamenitumia, lakini kwa wale ambao unaendelea kuisupport Tumaini Media kwa kutuma sadaka yako, hakikisha unaendelea kufanya hivyo. Anasema, ndugu mtangazaji, hiyo kwaya ni bomba, nabarikiwa sana na nyimbo zao. Ushauri wake waimbe kwa imani na ibada Jumapili. Haya jamani, ujumbe wenu. Haya, mapendo daima. Anaitwa Lightness Kulwa kutoka parokia Mtakatifu Joseph Bukondo, jimbo Katoliki la Bunda. Haya, maneno yake mengine sijayapata. Asante, tumekupata ndugu yetu kutoka Bunda. Huyu anasema hongereni sana kwa utume na uinjilishaji, watangazaji wa hariri na mafundi mitambo wa Tumaini Media, asante sana. Haya, huyu anaitwa Yusta Mtavangu wa Mlandizi, parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Kwa wale ambao unanipigia mtazamaji, usifanye hivyo. Tuma ujumbe wako, mimi nitausoma, usipige tafadhali. Haya, anaitwa Yusta Mtavangu wa Mlandizi, parokia Mtakatifu Antoni wa Padua. Asante, amepata elimu juu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na hizo bahasha. Haya, huyu anamaanisha kwenye sehemu ya kwanza ile ambayo tulikuwa naye. Mapendo daima. Lightness Kulwa, nimekusoma, asante sana, tumekupata Lightness. Mwingine anasema mapendo daima. Hongera sana kwa hiyo kwaya, Mungu abariki, wazidi kumwimbia yeye. Anaitwa Sebastiani Milo, anatutazama akiwa parokia Kristu Mfalme Kerege, Bagamoyo, kigango cha Mtakatifu Camillus Udindivu. Hongereni kwa kipindi kizuri cha Sauti Live. Asante sana kutoka Bagamoyo. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Daniel kutoka parokia Teule ya Weruweru, kigango cha Chekereni. Hongereni kwa kipindi kizuri cha kumwimbia Mungu. Anasema leo katika Injili inasema hivi, tuwe na moyo wa upendo kama moyo wa Yesu. Tieni nira yenu mjifunze kwangu. Haya jamani, na hii ndio kauli mbiu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, wa kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa mwaka huu. Inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Haya, mapendo daima. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kusaidia kuwepo kwa Tumaini TV. Asante sana, na sisi tunashukuru kwa uwepo wako, kwa sababu bila wewe tusingeweza kuwepo. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Nawapenda sana wanakuwa wamependeza kwa mavazi ya heshima. Hey, jamani hata asante ni shida jamani. Haya, Kristu tumaini letu.
Anaitwa Rosemary, anatokea Jimbo Kuu Katoliki la Morogoro. Hapana, Morogoro sio jimbo kuu jamani. Morogoro ni jimbo Katoliki Rosi, sawa eh? Parokia ya Mgeta. Ushauri wake anasema wimbo wenu ni mzuri na Mungu azidishie imani yenu. Amina. Amina. Aha, ya Kristo tumaini letu. Anaitwa Maria, anasema Mama Maria hawezi kutuombea kwa Mungu, bali ni Yesu mwenyewe ndiye anaweza kutuombea. Huu ni mtazamo wako mtazamaji, si ndio jamani? Huu ni mtazamo wako, lakini sisi tunaamini tunaye mwombezi wetu mbinguni ambaye ndo nani? Mama Bikira Maria, si ndio? Mama Maria, mama wa wote, tunaamini Mama Maria mwombezi wetu. Haya, tunasonga mbele mtazamaji, kipindi hewani ni Sauti Live na kwaya iliyopo ni kwaya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu kutoka Kawe. Ni kwaya vijana kama unavyowaona, si ndio jamani? Kristu anaitwa Castro Francis Adriano kutoka parokia ya Mtakatifu Matias Mtume na Mwawala, jimbo Katoliki la Ifakara. Wapendwa, lini mtatufikia sisi wana na Mawala ili mje kuhamasisha utume wenu? Haya, kutoka Ifakara ndugu yangu, ndio maana tunawaomba kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Mkitusapoti tunaweza kufika kote jamani, si ndio eh? Kwa wewe Mkristo mbatizwa, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ameomba walau shilingi 1000 tu ya wewe Mkristo mbatizwa. Kwa wewe ambaye uko mbali huko Ifakara, bahasha labda haiwezi kukufikia, lakini kuna nambari zetu za Tigo Pesa na M-Pesa zinapita hapo, kuna benki akaunti, si ndio jamani eh? Ukishindwa vyote hivyo jamani, tufanyeje? Tufanikishe na sisi tuweze kufika mbali, sio Ifakara tu, twende majimbo yote Tanzania, si ndio jamani? Tunawapenda sana mtazamaji. Kwa wakati huu, kabla sijarejea kwao tena kuja kupata sauti nzuri na kuifahamu vema kwaya hii ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu, tunakwenda mapumziko kwa kupata kutazama moja kati ya kazi yao kwaya hii ambayo imetoka parokia ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kawe. Wimbo huo ikiwa ni utunzi wake Paul Msoka. Unaitwaje vile? Nitainua macho. Wacha we. Haya, nitainua macho yangu mtazamaji, tunakwenda kutazama ni kazi yao kwaya hii ambayo nipo nayo studioni.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia gharama ya kulipa.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya Yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia karama ya kuimba.
Na mtazamaji, Jumapili show ni moja tu. Unatazama Sauti Live kupitia Tumaini TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na popote pale ambako matangazo yetu yanakufikia. Karibu tuweze kutafakari kwa pamoja kupitia muziki wa dini, muziki mtakatifu. Na kwaya tulionayo ni kwaya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu kutoka parokia ya Kawe, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunaendelea kufurahi nao, lakini tukikukumbusha mtazamaji, mdau wa Tumaini Media, kuhusiana na kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Tegemeza Tumaini Media kwa mwaka huu 2023. Tumebakisha siku 12 tu. Hakikisha ukosi baraka zako jamani kupitia kampeni hii, eh? Pengine unasema mimi nishaweka katika bahasha, si vibaya, mbona tunajiunga kila siku mabando jamani, si ndio? Bando shingapi? Lakini ukatuma walau hata shilingi 1000 tu kila siku ukasema leo naisapoti Tumaini Media kwa siku hizi tulizobakisha, utakuwa umefanya kitu na Mwenyezi Mungu hata kuacha. Tunasema mkono unaotoa ndio unaopokea, si ndio eh? Tunaambiwa tumjaribu Bwana Mungu wetu kwa kutoa, tuone atakavyotufungulia madirisha ya baraka, hata nafasi ya kuhifadhi baraka isitoshe katika nyumba zetu jamani, si ndio eh? Mtafanya hivyo? Aya, naam mtazamaji, wakati huu nazungumza na mwenyekiti. Huyu ndio mwenyekiti jamani, makofi kwake mwenyekiti. Mwenyekiti anatosha eh? Anatosha mwenyekiti eh? Ah, mwenyekiti anatosha, atoshi? Makofi mengine kwake mwenyekiti. Mwenyekiti, tumwimbie Bwana katika roho na kweli, tukufahamu kwa jina lako.
Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Kwa majina naitwa Charles Eliuta Mkude. Ni mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kawe.
We Mkude wa Morogoro mwe.
Yeah. Yeah.
Haya, mtazamaji, huyu ndio mwenyekiti anayehakikisha kwaya hii inasimama kwa kushirikiana na viongozi wenzake. Kwaya yako ina wanakwaya ngapi?
Kwaya yetu ina wanakwaya 35 hai.
We hai na wote
Yeah. Ila kuna wale ambao wanakwaya wetu ambao tunawa recruit ni wanakwaya wetu ila wana changamoto mbalimbali, jumla tunatengeneza wanakwaya 45.
45. Nimeona kazi zenu kwenye YouTube.
Ndio.
Ile album ni ya ngapi kwa kwaya hii?
Ile ni album ya pili.
Inaitwaje?
Nitainua Macho.
Nitainua Macho, albamu ya pili.
Yeah. Album ya pili.
Mmesha launch ile tayari?
Tumesha launch. Yeah.
Matokeo yalikuwaje ndugu yangu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna kipekee.
Ehe.
Lengo kuu lilikuwa ni uinjilishaji. Lakini impact nyingine za mafanikio ya tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, katuinua, lakini kubwa ni lengo kuu lilikuwa ni kuinjilisha, kuinua roho za watu.
Ni za kawaida. Amina. Tofauti na albamu ya kwanza na ya pili ni kitu gani kati ya hizo albamu zenu mbili?
Ni maboresho.
Okay.
Kwenye album ya kwanza, kwa sababu ilikuwa album ya kuanzia kujifunza, kuna changamoto ambazo tulikutana nazo ambazo zikatupa kama darasa kwenye albamu yetu ya pili, ambazo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwayo tumejaribu ku overcome zile changamoto na kufanya vizuri, lakini bado still kuna changamoto nyingine tunajifunza kila tunapofanya kitu kingine, na teknolojia inabadilika kila siku, kwa hiyo kuna changamoto mpya pia tunazipata. Yeah.
Sio zote ila ni baadhi ya kwaya za vijana zinaonekana kuwa na changamoto sana. Ili na ukweli hili? Na kama ndio, vipi kwaya Mtakatifu Malaika Mikaeli Malaika Mkuu?
Ukweli ni kwamba kwaya za vijana changamoto nyingi kwa sababu ya umri wetu na majukumu ambayo yanakuwa mbele yetu. Wengi tunakuwa wameanzia shuleni, ya tutulise mmoja, wengine wanapata kazi, wanakuwa wanatoka nje ya mkoa, wengine kwenye shughuli za kibinadamu za kuoa na kuoana.
Amtulise mmoja yani.
Ya wengine bahati mbaya, bahati nzuri wanachepuka kwenye dini nyingine, wanapata huko, kwa hiyo huwezi kuwazuia.
Okay.
Ya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, changamoto zipo lakini anatupa nguvu ya kuendelea kuzikabili.
Okay.
Ya.
Kwaya kama kwaya, tukiwahitaji mahali ama kuna mtazamaji anawatazama huko kutoka mbali, anatamani siku moja muende mkainjilishe kwenye parokia yao ama kwenye jambo lolote, tamasha hivi, tunawapataje?
Ndio. Ndio.
Utaratibu uko vipi?
Utaratibu wetu ni kwa namna mbili. Kuna kupata mawasiliano au kufika moja kwa moja katika parokia yetu Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kawe. Pale utatupata sisi, kwa sababu uzuri taratibu zote ziko pale, ni atapata jinsi gani ya kutupata sisi, na tutafika kwenye kila tukio ambalo muumini au mtu yote au mdau anatamani sisi kama kwaya tukapate kutoa huduma, basi sisi tuko tayari na tuko radhi.
Nambari za simu
Nambari za simu ambazo zinapatikana, naomba nizitaje, sio zote nimekalili.
nahitaji tu.
Ya mwenyekiti ni 0789.
Ya mwenyekiti.
Ya mwenyekiti 0789 85 23 33.
Ya mwenyekiti jamani.
Ya katibu wangu
Mnaandika huko jamani. Ya mwenyekiti hiyo inafuata ya katibu, si ndio?
ya katibu wangu anaitwa Dada Renata. Yeye namba yake ni
Yuko wapi Renata? Wow. Punga tena mkono tukuone jamani Renata.
namba
Ndo katibu huyo jamani eh? Makofi kwake katibu jamani. Katibu anaonekana mpole sana eh?
sana sana.
Jamani. Hawakusumbui Renata? Kweli?
Sawa, namba ya Dada Renata ni 0624 96 18 15. Hizo ndo namba ambazo unaweza ukatupata ili tukakupa taratibu namna gani ya kufika au namna gani ya sisi tufike kwenye huduma.
Okay. Una muda gani kwenye uongozi?
Lifetime. Tangu nimejiunga na kwaya,
We.
ni kiongozi wa muda wote.
Hongera kwanza.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa muda wote huo. Alafu wanakuwa wataniambia kwa nini nimemwacha muda wote huo jamani eh? Kwa miaka yote hiyo, ipi ni changamoto kwako katika kuongoza kwaya hususan hii ya vijana?
Changamoto ni nyingi sana. Especially tunapozungumzia vijana, na kliki kichwani kwamba changamoto ni nyingi kwa sababu kumuongoza kijana inahitaji kwanza utayari. Kijana ni mtu ambaye anaamini katika kitu ambacho yeye anakiamini.
Yes.
Kwa hiyo inabidi ukiingize kitu tofauti cha kwako kiende kwake, kwa hiyo itabidi tutumie nguvu za ziada sana na kumwomba Mungu sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa yetu vijana wetu hiyo haiko sana. Ni wasikivu sana kama unavyoona hapa.
Au unawatetea tena.
Asiwatetei. Wako vizuri. Yaani kupata wanakwaya hivi, mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa sababu ni wanakwaya ambao wako tayari kusikiliza na kufanya kazi yale ambayo viongozi au uongozi wa parokia unavyotuasa nini tukifanya, basi tunakifuata. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Neno moja kwa wanakwaya wote vijana wanaokutazama.
Nashukuru. Napenda kuwasa wanakwaya vijana wa jimbo la Katoliki Dar es Salaam na majimbo mengine yote. Lengo kuu ni kuimba. Kwa hiyo tufuate kwanza kilichotupeleka katika lengo letu, kuimba. Hayo mengine Mungu atatupa kwa ziada. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kama tunavyosema kumtumikia Mungu katika roho basi twende kwenye mtazamo huo kumtumikia Mungu, tuwajibike na vile vile tusikate tamaa kwa sababu changamoto zipo, lakini namna ya kuzitatua ni kwenda mbele ya sala na kukuchukuliana kwa upendo.
Na kweli. Amina. Jamani, makofi kwake mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana, nikutakia utume mwema.
Asante sana.
Karibu tena. Haya, mtazamaji, ni mwenyekiti huyo wa kwaya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu kutoka parokia ya Kawe, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kwa wakati huu kabla tujakwenda kusikia tena sauti zao nzuri, nisome jumbe zile ambazo zimenifikia kwa upande wa mwamala, si ndio jamani eh? Haya, nimepokea shilingi 5,000 kutoka kwa Ana Chulila Chubwa. Asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 5,000 kutoka kwa Christina Emeram Haule. Mungu akubariki, asante sana tena. Nimepokea shilingi 2,500 kutoka kwa Jennifer Robert Msofe. Mungu akubariki Jennifer. Nimepokea tena kutoka Halotel shilingi 1000 kwa Angelina, asante, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 2000 kutoka kwa Ana Libana, asante Ana, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 5000 kutoka kwa Saverina Arikadi Katabaro, asante sana, Mungu akubariki Katabaro. Nimepokea tena shilingi 1000 kutoka kwa Joakim Mubayo, asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena 1000 kutoka kwa Airtel Money Tanzania, asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea 2000 kutoka kwa Anastasia Matias Shokole, asante Ana, Mungu akubariki. Nimepokea tena 5000 kutoka kwa Airtel Money, asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea 1000 tena kutoka kwa Teresia Mwaifwani, asante sana, Mungu akubariki. Nimepokea tena 1000 kutoka kwa John, asante, Mungu akubariki. Nimepokea 500 jamani kutoka kwa Flora Siriwa, asante, Mungu akubariki. Nimepokea tena shilingi 10,000 kutoka kwa John Kimario, asante sana John, Mungu akubariki. Na mtazamaji, muda wetu sio rafiki sana, lakini nisikuchoshe wakati unaendelea kutuma mwamala wako, tunakwenda kusikia tena sauti nzuri kutoka kwa hii ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu. Karibu.
Mungu wangu nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana, asante, asante Mungu wangu nashukuru. E Mungu wangu nakushukuru, umenitendea ukarimu Bwana, asante, asante Mungu wangu nashukuru. Mungu wangu Bwana nakushukuru kwa upendo wako na wema wako Bwana, sijui mimi Bwana sijakushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako Mungu wangu Bwana nakushukuru kwa upendo wako na wema wako Bwana, sijui mimi Bwana sijakushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa fadhili zako Bwana.
Bwana. Bwana Mungu wangu, Mungu wa Abrahamu, uliyegawanyisha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakavuka salama. Umedhihirisha wema wako kwangu Bwana.
Mungu wangu Bwana nakushukuru kwa upendo wako na wema wako Bwana, sijui mimi Bwana sijakushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako Mungu wangu Bwana nakushukuru kwa upendo wako na wema wako Bwana, sijui mimi Bwana sijakushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa
Bwana.
Soma tena, nenda nayo.
fadhili zako Bwana.
Nasoma jumbe hizo. Chukua.
Umenijalia familia bora ilojaa upendo na moyo wa imani. Umenizawadia na marafiki wema wanishikao mkono kwa upendo Bwana.
Mungu wangu Bwana nakushukuru kwa upendo wako na wema wako Bwana, sijui mimi Bwana sijakushukuru Bwana kwa ajili ya wingi wa ukarimu wako Mungu wangu Bwana nakushukuru
Bwana.
Kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Kanisa la Kisinodi.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Haya, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo Mtakatifu wa Yesu,
Ufalme wako ufike. Ufalme wako ufike.
Naam, mtazamaji, kumbuka kauli mbiu yetu ya kampeni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa mwaka huu 2023 ni jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na kumbuka kituo hiki cha Tumaini Media kipo chini ya usimamizi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hivyo basi kila ifikapo mwezi Juni ya kila mwaka tunafanya kampeni hii kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mbali na kukiombea kituo jamani, tunasema kituo hatuwezi kuendesha tu kwa maji ya baraka jamani, si ndio? Kuna huduma zinazohitaji fedha za kutosha kabisa. Lakini kwa mwaka huu tunahitaji milioni 720 tu. Kwa wewe Mkristo mbatizo kwa shilingi 1000 yako, naamini kama tutatoa kwa ukarimu tutapita jamani, si ndio? Tupo wengi jamani, Tukiachana na sisi Wakatoliki, kuna wadau wetu wengine ambao sio Wakatoliki na wengine sio Wakristo kabisa, lakini wanaendelea kutusapoti. Mimi nawashukuru sana kwa wale ambao mmeendelea kutusapoti. Mwenyezi Mungu aongeze pale mlipopunguza. Lakini kwa yule ambaye bado tumebakisha siku 12 tu, hakikisha unachota baraka zako kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, lakini uweke nguvu yako katika kuisupport Tumaini Media. Si mmesikia jamani? Hata 500, hata buku mtu anatuma, si ndio? Ndio kile ambacho Mungu amemjalia yeye, lakini anatoa kwa ukarimu, anatoa kwa moyo. Mwenyekiti, nakuomba tena samahani. Makofi kwa mwenyekiti jamani. Hana shida mwenyekiti. Hana bambamba mwenyekiti. Mwenyekiti, tukitaka kupata kazi zenu hizi albamu zenu zote mbili, tunazipataje?
Kwa album Ya kwanza tuweze tukapatikana pale kanisani parokiani Kawe Mtakatifu Mikaeli.
Kama yes.
Pia kuna tumeingia kwenye nini wasema nini? YouTube.
Social media, YouTube, yes.
Yeah. Tuko YouTube.
YouTube tunawapata kwa jina gani?
Kwaya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu Kawe.
Kwa hiyo tukiingia hapo tunapata kutazama kazi zenu.
Ya, unapata kazi zetu zote unazipata hapo.
Okay, pengine kuna CD ama kuna flash, na kama ndio tunazipataje kwa kiasi gani?
Ya, flash zinapatikana kwa shilingi 15,000 na CD zinapatikana kwa shilingi 5,000.
Hapo hapo Kawe.
Hapo hapo Kawe.
Kwa mtu ambaye yuko Kigoma huko.
Tunatuma mzigo kwa uaminifu kabisa.
Amina.
Amina.
Aha. Kwa mawasiliano yale yale ambayo Asante sana.
Yale yale ambayo nimeyataja. Asante.
Na mtazamaji, muda wetu unatutupa mkono. Kuna jumbe nyingi sana ambazo zinawahusu kwaya ya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu kutoka Kawe, lakini niwahakikishie tu kwamba jumbe zote ni njema na zinawapongeza na kuwatakia kila lililo jema katika utume wenu. Mungu awabariki sana. Na mimi nawashukuru kwa muda wenu. Asante kwa kufika Sauti Live, kwa kufika Tumaini TV. Asante pia kwa bahasha, maana mmeniahidi kwamba mmerejesha, si ndio? Ndio. Mimi nawashukuru sana, lakini si vibaya hata mkatazama nambari zetu zile, mnaweza mkafanya jambo. Siku 12 zilizobaki sio ndogo sana, lakini sio nyingi. Kwa hiyo basi hakikisha unachota baraka zako kupitia maombezi ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Na mtazamaji, asante kwa muda wako, asante kwa kuichagua Tumaini TV, asante kwa kutazama Sauti Live. Lakini kwa wewe ambaye umetuma muamala wako, jumbe zimeingia nyingi sana, amini kwamba umefika na Mwenyezi Mungu aendelee kuongeza pale ambapo umepunguza. Shukrani kwa crew nzima ya Sauti Live ambayo imehakikisha matangazo haya na kufikia hapo ulipo. Asante Waziri Suka upande wa kuchanganya picha. Asante sana Stadius Aristides, Samson Tiba pamoja na Sylvester Ndomba alihakikisha matangazo yanakufikia hapo ulipo. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante na Mungu akubariki. Lakini siwachi hivi hivi, tunaondoka na sauti nzuri kutoka kwa Yahya Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu. Makofi kwenu jamani. Karibu.
Tumekuwa na imani haba, tukitafuta zaidi miujiza, hatumuamini tena Mungu zaidi ya miujiza tuiyonayo. Mungu twaomba
tuongeze, Mungu Toka dhehebu moja kwenda dhehebu lingine kutafuta miujiza. Hatuithamini imani ya Kanisa Katoliki, tunaamini manabii wa uongo. Tuongeze, Mungu tuongeze imani, Mungu tuongeze, tuongeze, Mungu tuongeze imani, Mungu tuongeze.
Sio kila muujiza unatoka kwa Mungu, miujiza mingine inatoka kwa shetani anayewatumia wanadamu kuponya kwa nguvu za kishetani. Mungu twaomba
imani, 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 tunaomba tuongeze imani, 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 tunaomba tuongeze imani, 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 tunaomba tuongeze imani.
Uliniona toka mbali.
Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia